Leopard. Hamuna mtu mwingine yoyote.
Nakusaidia timu ya Kongo ya taifa inaitwa Leopard.
Leopard.
Leopard. Mchezaji wa Leopard.
Leopard.
Pale kuna timu Tanzania hapa ina Wakongo wengi lakini wote ni wafua nguo.
Mchezaji Wa Kongo ya Kariakoo. Master nanga ile kiwango ya Inonga ndo inemupeleka pale. Mtu Kongo vie uwezi itwa taifa ya Kongo, uwezi itwa Leopard kwa bahati. Performance kiwango yako vie. Uwezi itwa Leopard kwa sababu umefunga timu ambayo haijulikani. Kiwango yako. Inonga ameitwa Leopard kwa sababu ya kiwango amecheza na Pirates, kila mtu ameona kiwango yake.
Unataka useme kwamba Mayele pamoja na kutetema kote hana nafasi ya kucheza kwenye timu ya Kongo?
Hata kukala sabu amuna hiyo nafasi. Hata kukala mwenye sabu amuna hiyo nafasi vile.
Sasa Inonga kaipataje nafasi hiyo?
Kiwango ndio ile jinsi tunaongea. Kiwango Inonga huwezi fanisha na mchezaji yeyote yule hapa Tanzania hivi. Hamuna mtu utafanishana naye ila ye ameitwa. Ila sasa watu ambao sio bakongole. Unajua vie nilikuwa naongea na ndugu yangu moja ni journalist kule Kongo anaitwa Lusantu. Nikasema hivi huku nika vie na moni makombo ya wachezaji ya wapi? Ya Kongo jinsi ambao wameitwa wachezaji ya Leopard. Vie. Huyo nilikuwa naongea na mwandishi Loba.
Sasa nakuibia siri papa. Magoli 10 ya Tanzania ndani ya ligi ya Tanzania VPL. Magoli 10. Phiri ndo ana goli bora la kwanza. Ndani ya magoli 10 nasikitika Mayele hayumo.
Ayumu. Sasa utachezaje timu ya taifa ya Kongo? Leopard. Huwezi kamatana nayo Leopard Master Nanga. Jinsi ambayo nilikuwa naongea yule journalist nikasema huku Tanzania batu banaongea yo yebi Tanzania bazana tozana bato ebele Tanzania pano watu wengi wa Kongole wanacheza football Tanzania, ila mtu ameitwa ino asema ndio na yebi na moni.
Ile Kongo nyingine inajificha inaongea kwa pembeni pembeni.
Sasa ila Tanzania watu mjadala ni kwamba kwa nini mtu Mayele hajaitwa, mtu Juma hajaitwa, mtu Litombo hajaitwa.
Bangala.
Wanasema kwamba Inonga ameitwa ni kama anipendelewa. Akasema watu ndio wanaongea Tanzania. Mjadala ya au watu wani hawajaitwa Kongo, wala hamuna mjadala kwamba kwa nini Inonga ameitwa amependelewa. Watu ambao wanaongea hawajui football, hawajui Kongo. Sasa vile ukuta mtu ambaye anaongea timu ya taifa ya Kongo hawajaita wachezaji yake, basi waunde timu yao ya Kongo waite hapa pa Tanzania.
Ile rekodi zake zimembeba.
Sipana muta ya Kongo mwenye kali yako.
Watengeneze timu.
Wane pale muta ya Kongo mwenye kali yako waite timu yao mwenye ya taifa, waite hiyo wachezaji yao, watafute mechi wao waite. Hamuna problem vie Kongo, hamuna mjadala kwa nini Mayele hajaitwa timu ya taifa ya Kongo. Hamuna. Kwa sababu wanajua kiwango yake. Hamuna mjadala Juma Shabani kwa nini hajaitwa? Kwa sababu Juma Shabani yule wa AS Vita sio huyu. Inonga ameitwa kule Kongo, wamefurahi kwa sababu wanajua uwezo yake.
Anacheza au kwa sababu anachezea Simba. Ni uwezo.
Kuchezea Simba pamoja na uwezo. Kongo ukiuliza timu gani wanajua, wanakutajia kila Mkongo Simba. Washiona Simba pale, Simba imetoa AS Vita mara hizi mbili. Michuano ya kimataifa mara mbili. Timu gani ya Tanzania inayo historia Kongo? Hamuna. Ukitaja Simba kila Mkongo anatetemeka. Mzee Chapwe Katumbi mwenyewe anakuambia Simba anaiogopa. Kiongozi wa TP Mazembe anaiogopa Simba vile. Ukitaja Kongo pale Tanzania pazana nani? Watakwambia Simba. Sio timu nyingine. Simba. Hawa watu wengine vile Master Nanga hata kule Kongo wanaonekana kama wamestaafu ila kumbe ndio wanacheza.
Bwana shukrani ndugu yangu.
Mpira uwanja. Kwa hiyo timu haina uwanja. Kuna timu kweli hapo?
Injinia kashatangaza anashusha hapo.
Achana na watu hapa. Timu hii inayocheza nayo ina uwanja kwao?
Ah, okay.
Kwao hapa.
Zalani yani.
Hapa kwao.
Walifanya kama Sudani yao hiyo.
Hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo home and away ilikuwa ni hapa. Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi? Home and hapa. Home hapa.
Isa, tumalizie na swala la mzungu.
Yaani huko ikitokea hapo kuna cheka.
Yes.
Tumeshinda. Mafungi wapi? Hapa. Hapa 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 hapa. Hapa hapa. Siku tumempiga mtu kule. Piga kwao tumpiga na hapa.
Sawa sawa.
Wanahadisiana huko. Piga kwao na hapa.
Mzungu dakika chache kia na balaa. Ana hatari.
Mzungu ni mtu ambaye kwanza anapiga popote kwa muda wowote. Mimi ni timu mzungu. Mapema niliongea mapema. Mapema mzungu. Pap kakuachia, pap kaiomba.
Mpira mzungu ni mpira wa kitabu, mpira ni hesabu kaka.
Najua boli hilo.
Mpe nikupe, mpe niweke, mpe nimalize. Atawafunga sana mzungu.
Isa rafiki yako bwana. MC leo anaonekana anachaguana, kuna mchambuzi mmoja anachuana naye na mzungumzia Manara. Unamzungumziaje bwana Manara na mambo yake ambayo anazidi kuchaluana huko mtandaoni?
Mimi siongea, mimi nikiongeaga wananiogopaga, mimi naongea vinu.
Nani?
Mimi kuongeaga sitaki hata kuongeaga.
Haji na Ally Kamwe, mmoja kati ya mchambuzi
Haji Manara mwenyewe mimi nikiongeaga mimi naongea.
mkubwa sasa hivi anachaluana huko mitandaoni.
Sasa ukimzungumzia Haji sasa hivi kafungiwa. Kwenye mpira hayupo. Kwa sasa tutazungumzie labda kama upande wa chawa tuzungumzie kwa mambo ya chawa. Lakini mambo ya sport Haji sasa hivi hayupo.
Wewe unazungumziaje hii tabia ambayo inaendelea kwa ya malumbano na baadhi ya watu wakina Jemedari mara Ally Kamwe?
Amefungiwa. Yeye ni mtu ambaye anapenda sifa. Na mtoto ambaye anapenda sifa basi asifiwe. Anapenda sifa na sasa hivi amekuwa na post kila mtu. Post viongozi asifiwe. Tutamsifia, lakini bahati mbaya nzuri kafungiwa. Na kama amefungiwa, sisi kama wana sports tunaambia pole sana kijana.
Inasemekana Issa Azam sasa kapunguza moto wa kumsema Manara sababu
Mimi nilitoa jina la tikiti maji. Akanipigia simu akataharuki sana kwamba umenitukana, umenikosea adabu. Sikukosea adabu. Ukimwangalia Manara ni kama tikiti maji, ukimwangalia nje ni la kijani, ila ukipasua kichwa nyama.
kwa hiyo unataka useme kwamba anaanza kuwatingisha sasa kule.
Hawezi kuwa Yanga kwa umri ule, hawezi. Ni sawa sawa mimi sasa naambia timu niwe Azam umri huu. Mwanangu wa kwanza ana miaka 15. Yaani mwanangu mwenyewe hawezi kuwa Azam.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kinaleta mgogoro huo wote ni Ally Kamwe kupeleka maombi ya kuwa msemaji wa Yanga, na ikiwa Haji Manara naye anaitaka hiyo nafasi.
Sasa Ally Kamwe kaomba maombi. Na Ally Kamwe ana vyeti vyake, yeye ana vyeti. Bro, mpira ni hesabu. Kuna uchawa, kuna vyeti, kuna ajira, kuna kipaji. Sawa? Alafu kuna kuforce ustar. Kwa mambo haya ni ya hesabu. Ndio maana ukiangalia watu wa Yanga ukiwapa masikio wataongea sana, ila waambie kati ya Simba na Yanga kwenye ligi nani kafungwa sana? Hapo hawakujibu hapo. Yaani nani uwani yuko uchi? Hawakujibu hilo swali. Utasikia kihesabu sasa hivi Simba iko vizuri. Kwenye ligi Simba ifunga magoli haya. Ifunga goli 4. Kwa hiyo kihesabu mpaka sasa hivi Simba iko vizuri. Kihesabu. Ila kiubishi wenyewe wako vizuri. Kiubishi wako vizuri. Maana sitaki mtu wote wa Simba awe na urafiki na mtu wa Yanga. Sio watu wazuri watu wa Yanga. Sio watu wazuri.
Imepita hiyo.
Maisha hiyo kapteni.